Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Wa taifa kabisa maridadi na warembo ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa leo kuiangalia mchezo wa watani wa jadi ngaoyahisani. Kombe linaenda wapi madam leo?
Simba.
Leo linaenda wapi?
Siku zote ngaoyahisani tunachukuaga Simba, hajawahi kuchukua Yanga.
Simba kimataifa.
Wao wanasema kwamba wameongoza kuchukua makombe mengi kuliko nyie.
Kuchukua makombe mengi. Haya ni makombe ya mtaani, hayana sababu. Sisi tunaangalia makombe ambayo sasa hivi ukiliguga unalipata, wenyewe ukiyaguga unayapata. Hayako Play Store yale makombe yao.
Umeiona Yanga lakini?
Hayana lolote. Hawatusumbui.
Yanga wameenda klabu bingwa, wametoka na hasira zote zipo kwenye ligi, wanasema wanaanza na kombe hili la leo.
Yaani wakichukua hili kombe, navua jezi, naenda nasidiria nyumbani.
Kwa hiyo unataka kuniambiaje? Mnahama timu?
Sihami, mimi Simba naipenda.
Timu kuhama ni kazi sana.
Mimi mwenyewe ukikitacha damu yangu nyekundu. Ukoo wangu wote nimewaambukiza wamekuwa Simba.
Hata mwanao kama yupo huko.
Mwanangu Simba.
Unamforce mpaka anakuwa Simba.
Kazaliwa tu kasema mama mimi nataka kuwa Simba.
Bana jamani, jamani mama zetu. Vipi engineer?
Bomba.
Niambie mwanangu.
Shwari.
Mbona sijakuelewa leo machata kibao nini?
Yaani kama unavyoona hao ndio wauaji.
Wanyanyue tuwaone bosi. Wanyanyue juu, wanyanyue juu.
Hawa hapa.
Aha, kuna nani hapo? Kuna Banda, kuna Sako. Alafu kuna nani tena? Juu huku ni Simba. Kwa hiyo jamaa Sako na Banda ndo unatuambia kwamba leo wanaweza wakaifunga Yanga.
Kabisa.
Nani kakwambia? Wewe ndio umesikia wapi?
Kwa sababu nimeona tumecheza na TP Mazembe, baada ya kuingia wale walichangamsha mchezo ukawa mchezo mzuri kabisa. Nina imani kwamba watanipa matokeo mazuri na kunyanyua kikombe, manake sisi baada ya kufungwa na TP Mazembe wale wachezaji walikuja wakapewa semina na viongozi wa Simba. Jamani, kama mlivyoona kujaza uwanja, uwanja huu unajazwa kwa sababu timu inafanya vizuri. Kama tusipofanya vizuri, na maana baadaye timu haitajaza uwanja tena.
Kwa mpira huu wa leo na tension ya mechi za Simba na Yanga kama hivi mnavyoongeongea. Hivi ikiwa kama mmefungwa itakuwaje jamani Simba?
Mimi nasema tu mwandishi, kufungwa kwa Simba ni ngumu sana. Simba anapotaka jambo lake kunyanyua makwapa juu huwa linatimia. Kwa hiyo sina shaka na timu yangu, na huko mgongoni kuna baadhi ya washabiki nani wachezaji wangu nimewachola mgongoni wa Tanzania, Tanzania wa.
Geuka waone, geuka waone. Naam, kama hivyo unavyoona Tanzania wani Manula. Bwana, chini hapa kuna Shomari Kapombe, alafu kuna Zimbwe JR, Zimbwe Junior. Geuka uambie wana Simba leo kwamba kombe ni la Msimbazi kubahatisha au tu basi kwa mama maneno ya mashabiki kabla ya mechi.
Sisi brother hatubahatishi, hatubahatishi kabisa. Tunavyosema tunataka ubingwa na tunataka ubingwa kweli. Hatuwezi kufungwa na Yanga tukaondoka kimataifa tukiwa tumeshafungwa na Yanga, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wao wameshazoea.
Moja kama hivyo wanapiga story, wanabadilishana mawazo. Mambo vipi dada?
Poa.
Shwari kabisa. Naona kuna marafiki zako hapa.
Shwari. Kweli.
Habari yako dada?
Shwari.
Kalia. Habari yako dada?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Naona kwa amani kabisa hapa.
Kilo safi yani.
Mnasubiria muda wa game kabisa.
Aswa.
Leo vibe ipo vipi kwanza? Wote wawili naona mmependeza, kila mtu yupo upande wake. Tukianza nawe dada.
Tunawafunga.
Mnawafunga?
Tunawafunga.
Ndio basi yani.
Tunawafunga.
Mnawafunga tu basi.
Tunawafunga.
Dada wewe unasemaje, mnachukua kombe au mnawafunga nao?
Torati yani.
Maana anaweza kawafunga alafu nyinyi mkazidi zaidi.
Yaani si torati. Makombe kawaida yetu. Tushazoea.
Dada, mna timu wangapi na kombe la ngapi hivi linakuwa mezani mnalikosa? Leo nawaambia nini mashabiki wengine wa Yanga na namna ambavyo umeweza kujituma mpaka umekuja kwa uwanjani kuisupport timu yako?
Leo. Leo tunashinda. Sasa leo tunashinda.
Sema haina noma, nakubali.
Uhakika.
Engineer, mambo vipi? Naona umetulia hapa mwanangu.
All right, all right. Good job.
Unatunga sheria.
Amani, amani.
Bwana, majirani zako hapa wapo na naona unapiga nao story.
Ni kweli kabisa.
Nini kinaendelea zaidi sasa?
Hapa burudani tu kama unavyoona tena kama hivi tena ushindi kama kawaida. Kama maji kwenye glasi, tunaona sio na wasiwasi.
Au ndo yale nikipigwa usinicheke.
Hamna kipigo usinicheke isipokuwa kwamba nawasikitikia ndugu zangu sababu sasa hivi serikali imetuambia kitu kimoja. Kwamba mtu nani akishakufa humo tusimsafirishe, tukazikie tu nyuma huko. Ushanifahamu? Tushimbe makaburi huko nyuma, tu tukawazike. Kwa hiyo tunajua kwa sababu wao wanaongoza kwa kufa kila siku. Ushanifahamu bwana? Kwa hiyo cha msingi ilikuwa na wasii. Wasiwe na pressure, wasiwe na tension kubwa. Hii mechi ya kawaida kufungwa kwao kama maji kwenye glass, lazima tunywe, lazima tuwafunge.
Bana, kombe lile la FA walichukua mbele yenu, la FA walichukua mbele yenu lile.
Yaani usibabaike katika hilo. Usibabaike, ule ulikuwa mwaka mwingine, huu ni mwaka mwingine. Leo tunaanza mwaka mpya.
Ile ya nani Kigoma ile la FA lile.
Ndio nakwambia vipi? Ule ni mwaka mwingine na huu ni mwaka mwingine.
Ule ni mwaka ushapita, huu ni mwaka mpya tunaanza.
Mwaka mpya mnaanza. Kwa hili pia mtaliacha kweli? Hivi mlitamani kweli?
Akibaki kitu. Akibaki kitu.
Hebu waambie Simba kwamba lile kombe ndio hataliona tena.
Yaani mimi cha kuwasisitiza tu ndugu zangu na cha kuambia kwa maana kwamba wajue kwamba huu ni mwaka mwingine tunaanza tena vingine kivizuri zaidi, wasitegemee kupata kikombe cha kahawa, kikombe cha maji au kikombe cha juice. Kwamba vyote washamaliza hivi sasa tunabakia vya kwetu miaka 20 kwenda mbele. Kinyume na hapo majaliwa ya Allah tena.
Mwana anapigwa ngapi?
Leo nimempunguzia kidogo idadi, anakula 4.
Kwani nani amekwambia?
Mimi mwenyewe sasa hivi nimelala usiku nimeota kwamba Simba anakuwa chuma 4.
Chuma 4.
Na mke wangu ndio hapa, yani bila pressure yani.
Nani nini?
Yani fresh yani mke wangu asubuhi yeye mwenyewe anaelewa.
Mimi sio mkeo, unajua nini bro? Hawa uwaga wanaizi nyingi sana, wana bla bla nyingi, unaona?
Too much. Too much.
Lakini mwisho wa siku wenyewe wananywea yani. Unaona? Na ndio maana leo nikamwambia wewe vaa Yanga, mimi natia Simba.
Lakini kweli ni shemeji yetu.
Na tupande wote gari hii moja kwa sababu sikuogopi.
Ni shemeji yetu lakini. Shemeji yetu lakini.
Huyo shemeji yetu ndio. Lakini ajue leo nitamuogesha, nitamtawazisha, yani kwa kumpoza poza yani. Kwa sababu namtafuna mimi mwenyewe ikiwa mwanamke, lakini nitamtafuna yeye.
Okay. Kwenye mechi kama hizi inakuwa kwaje huko nyumbani na matokeo yakiwa kama yale ya Kigoma?
Umeona hiyo? Matokeo ya Kigoma kivipi?
Kama yale mlikuwa mmeshinda Simba Kigoma wewe.
Si kama kawaida tu. Uwaga hatuongeagi sana.
Yaani huko nyumbani ndio, huko nyumbani unakuwaje huko?
Nyumbani, huko nyumbani ndio usiseme. Ni moto tu unawaka.
Yeye anasemaje?
Sio kijani, yani ni moto tu.
Yeye anasemaje? Yeye anasemaje?
Aseme nini kaongea tu hapa, hana lolote huyo. Hana lolote huyo.
Ila mwenyewe anajua shughuli yako.
Anaijua shughuli yangu.
Kwa maneno aliyokuwa anaongea hapa,
Maneno aliyokuwa anaongea ya kufurahisha tu. Yaani alikuwa anajifariji yeye kama yeye, anajifariji tu.
umemwambia leo unapanda naye gari moja.
Leo napata naye gari moja sababu simuogopi.
Kwa sababu gani unataka kupanda naye gari moja? Kwani anakuwa na kawaida gani?
Kawaida vipi sasa kimfano?
Yaani kawaida labda kama amekuja uwanjani matokeo yakiwa tofauti.
Huyo akishafungwa na migumi mingi sana. Lakini leo namwambia ngumi zake hapa zitadunda. Yaani akifungwa huyo ngumi zake sio za nchi hii.
Sasa ngumi hapo wewe ukifunga unafanya nini?
Mimi ndio nitamtafuna sasa. Ngumi zake leo sisiogope sababu nimekuja mwenyewe. Nikiwa nyumbani nitaogopa ngumi zake, lakini niko huku. Huku mimi siogopi ngumi. Akinishushia na mimi namshushia, tunamtingishia mkia tu ta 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 ta.
Simba jike amesema anakutafuna.
Sina.
Yanga ni wa kwetu na tunawapiga bila chochote. Usajili wao mimi wamesajili wazee, sielewi mimi. Kwa hiyo hawa hawatoki hapa.
Hawatoki.
Hawatoki hapa.
Lakini Mazembe,
Hawa Mazembe ile si mechi ya kawaida tu. Tunasema leo kombe liko uwanjani, lazima tupasue.
kwani ukiangalia Simba yako ina shida gani?
Mimi sijaiona ina shida.
Sehemu gani bana kutia play? Ukiangalia
Haina pressure, haina pressure. Yaani mzigo umeenea. Mzigo umeenea. Yaani ule mzigo umeenea, uko tight. Hamna penye pressure. Huku kuna kina Boko, akina nani, akina Mugalu wanamaliza katikati hapa kama unavyojua. Kwa hiyo show iko fresh. Sema wajipange tu.
kwa lipi?
Wajipange tu. Zinaweza ikapigwa 5 7 kawaida tu wiki. Alafu Jumamosi storia yao waga hawatoki.
Jumamosi?
Hawatoki.
Haina noma. Wewe unaitwa nani?
Hamisi Rashidi.
Haina noma engineer.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.